Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah aliyetuwezesha na aliyetujalia ikawa ni wenye kukutana sehemu kama hii. Si ujanja wetu, bali ni uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii, na yatosha turegeshe shukurani kwa Allah. Ni wajibu wetu kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya yote ambayo kwamba Mola amekwenda kutujalia. Leo ningeweza kugusia baadhi yale ambayo kwamba Mola amewaahidi wale ambao kwamba wataingia ndani ya pepo, wale ambao kwamba wataingia katika pepo. Lazima tujiulize, je, wale watakaoingia katika pepo watamuona Mola wao ama hawawezi kumuona Mola wao? Hili la kumuona Mola ni kweli ama si kweli? Tutaweza kidogo kugusia gusia kueleza wale watu ambao kwamba watakwenda kuingia ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni kitu gani ambacho kwamba kitawapelekea hawa waingie ndani ya pepo, na baada ya kuingia ndani ya pepo, je, watamuona Mola wao ama hawatamuona? Na ni kitu gani ambacho kwamba watapewa na kitu kama hichi kimezidi pepo? Sahihi, ukimuuliza mtu, kila mmoja anaenda mbio kwa ajili ya kupata pepo, lakini kuna kitu kikubwa ambacho kwamba hicho kitu yoyote ambaye kwamba atapata, basi itakuwa amepata kitu kikubwa zaidi kuliko hiyo pepo ambayo kwamba tunaitaja na tuenda mbio kwa ajili ya kuingia ndani ya pepo kama hii. Ni kitu gani? Tutakuja kueleza insha Allah. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuwaeleza watu wema wale ambao kwamba wanajiandaa kwa ajili ya kuingia ndani ya pepo. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, qala Allahu Ta'ala, innal muttaqina, hakika wacha Mungu, fi jannatin, watakuwa katika mabustani, wa uyunin, na chemchemu ama na mito. Ni kwamba wale ambao kwamba wanamuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba walikuwa katika dunia na kutembea kwao wanatembea polepole, wanapotembea wanainamisha macho yao, na wanapofanya chochote ambacho kwamba wanakifanya, kwanza wanafikiria, je, hichi kitu ambacho kwamba sisi twakitenda kinamuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala ama kinamfurahisha Mola Subhanahu wa Ta'ala? Na wakipata jambo ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala linamfurahisha jambo kama hili, basi wale ambao kwamba wanaenda mbio kulitenda kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia juu ya jambo kama lile, ni kwamba hawa Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba watakuwa katika mabustani na chemchemu ama na mito. Bimaana, kwa nini watakuwa? Ni kwamba hawa wataingia peponi. Wameingia peponi kwa sababu yale ambayo kwamba wamekwenda kuyafanya, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuyaridhia. Na ndio maana Mola anawasifu wale ambao kwamba wamekwenda kumtii na wakatekeleza yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameridhia, akisema Mola, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Alafu Mola Subhanahu wa Ta'ala hawa watu watakapofika mbele yake atawaambia udkhuluha, wataambiwa ingieni ndani ya pepo. Udkhuluha bisalamin, ingieni katika pepo ama ingieni ndani ya pepo bisalamin, kwa salama, aminina, na amani, Bimaana kwamba wale ambao kwamba wamekwenda kutenda matendo mazuri, Mola Subhanahu wa Ta'ala waliposimama mbele yake, Mola anatoa amri kuamrisha, akiwaambia kwamba ingieni ndani ya pepo kwa amani, kwa salama na amani. Bimaana kwamba hawa wanaingia ndani ya pepo kwa amri itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawa watu utawaona kwamba wanaingia, na baada ya kuingia ndani ya pepo Mola Subhanahu wa Ta'ala atafanya kitu gani? Sasa hawa watu waliotenda matendo mazuri, Mola atawaambia ingieni peponi. Baada ya kuingia peponi, kuna kitu ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakifanya. Mola anasema wanazana, na tutavua ama tutatoa, ma fi sudurihim min ghillin, chuki iliyokuwekwa ama iliyokuwa katika nyoyo zao, katika vifua vyao. Ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba tutatoa zile chuki ambazo kwamba zilikuwa katika vifua vyao ama katika nyoyo zao. Ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala zile chuki atakwenda kuzitoa watakapoingia ndani ya pepo. Ni kwamba ikhwanan, ile chuki itakayotolewa baada ya kutolewa hawa ikhwanan, itakuwa hawa ni ndugu. Duniani walikuwa ndugu, lakini walipoingia ndani ya pepo, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwanza alitoa zile chuki ambazo kwamba zilikuwa katika nyoyo zao ama katika vifua vyao. Baada ya kutoa zile chuki, ni kwamba hawa ni ndugu. Sema ala sururin, juu ya viti vya fakhri, mutakabilina, hali ya kuwa ni wenye kuelekeana. Wakiingia ndani ya pepo, watakapoambiwa kwamba ingieni ndani ya pepo kwa salama na amani, halafu Mola baada ya kuvua zile chuki, ni kwamba hawa itakuwa ni ndugu. Baada ya kuwa ni ndugu, ni kwamba itakuwa watakuwa katika viti, juu ya viti vya enzi ama viti vya fakhri, mutakabilina, hali ya kuwa ni wenye kuelekeana. Mutakabilina ni wenye kuelekeana, wataelekeana. La yamassuhum fiha nasabun, haiwapati wao ndani ya pepo hiyo nasabun, hauwapati wao ndani ya hiyo pepo uchovu, hawawezi wakachoka ndani ya hiyo pepo. Ndani ya pepo hakuna kuchoka. Yeyote ambaye kwamba atabahatika kuingia peponi leo hakuna kuchoka. Kwa sababu gani? Mola Subhanahu wa Ta'ala jambo la kuchoka kwa wao itakuwa amelitoa. Kwa nini? Kwa sababu hawa ambao kwamba Mola amewapeleka peponi, kuna shughuli, kuna mambo ambayo kwamba yatakikaniwa wayafanye. Mfano, miongoni mwa shule ambazo kwamba watakwenda kuzitekeleza na mambo ambayo kwamba atakwenda kuwapatia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba hakuna kuchoka. Mume mmoja anaweza kuwa zaidi ya wake 10, atakuwa na wake zaidi. Sasa anapokuwa na wake zaidi ya 10, 20, 30, ina maana kwamba huyu mtu ni kwamba amepewa nguvu na Mwenyezi Mungu lile jambo la kuchoka kwa wao hawana. Ibada kama hizi wanapofanya ni kwamba wao hakuna kuchoka. Duniani umeambiwa ni wake wanne, lakini hawa wake wanne wanakutoa jasho, lakini ukienda utapata zaidi ya wake 10, 20 huko peponi, kwa sababu hii ni neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia. Na tukisema ni wake zaidi ya 10, 20, ni zaidi ya 50 mpaka kuendelea, ile idadi ambayo kwamba wameelezewa ni kwamba hawa watakwenda kutunukiwa kupewa mambo kama haya, na itakuwa hakuna kuchoka ndani ya pepo. Hakuna yeyote ambaye kwamba ataanza kulalamika kwamba mimi nimechoka. Hapana, kwa sababu kuna ibada ndani ya pepo na ibada ile haitakikaniwi kuchoka. Kwa hiyo ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala kwanza amewatunuku watu kama hawa, na ni kwamba ameondoa chuki kwanza, akaweka peponi, halafu akatoa zile chuki, halafu watu kama hawa ni kwamba amekwenda kuwapatia nguvu, na ni kwamba hawa watu hawachoki. Wama hum minha, na hawakuwa wao kutokamana na pepo hiyo, bimukhrajina, kuwa ni wenye kutolewa. Kwamba wakiingia ndani ya pepo hakuna kutoka. Ndugu yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akikujalia umeingia ndani ya pepo hakuna kutoka. Unatoka unaenda wapi? Unatoka uende wapi? Kuingia ndani ya pepo ni kutulia, kwa sababu starehe ambazo kwamba ziko ndani ni nyingi, na kuna mambo ambayo kwamba hakuna jicho aina yoyote ambalo kwamba limekwenda kuona neema ambazo kwamba ziko ndani ya pepo. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala asema la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajina.
Waqala ta'ala, na Mola Subhanahu wa Ta'ala vile vile amesema, innal abrara la fi na'im, hakika wema la fi na'im, wako katika neema. Neema za akhira si za duniani. Duniani kuna neema, lakini kila alipewa neema upande mwingine ni mzuri na upande mwingine kuna mtihani. Mfano neema za duniani, tumepewa neema za mikono, lakini hii mikono ama viungo ambavyo kwamba tumepewa ni neema itoka kwa Allah, lakini mkifika mbele ya Allah hizi neema mlizopewa na Mola mtafanywaje? Mtaulizwa za duniani. Na tunaambiwa kwamba kila mwenye kupewa neema duniani ni mwenye kuhusudiwa. Aliyepewa mali ni neema, lakini hiyo hiyo neema ni mtihani kwake. Halafu licha kwamba ni neema, kuna baadhi ya watu watamhusudu. Kwa nini wamhusudu? Kwa sababu neema aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukipewa mke mzuri pia ni mtihani mkubwa, ni neema uliyopewa na Mola, lakini mtihani. Maana umeoa mke mzuri ajabu, unapotembea, kila unapotembea na yeye unamwambia kwanza kaa mbele, halafu ukitembea itakuwa unaangalia. Mtu akisema assalamu alaikum unamuuliza kwa nini ametoa salamu, ina maana anakujua. Huyu asingetoa salamu anakujua. Ni neema umepewa mke mzuri, lakini hapo hapo hiyo neema uliyopewa ya duniani inakuwa wakati mwingine ni mtihani. Na mke akiolewa na bwana mzuri akitembea na yeye, mkipata kibinti ama mwanamke akisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, utamuona mke wako unazungumza naye amenyamaza. Kwa nini? Anakuuliza yule mwanamke yule aliyesema assalamu alaikum kutupisha salamu, ina maana anakujua yule, ile salamu asingetoa, ina maana anakujua. Kwa hiyo inakuwa hii ni neema, lakini inakuwa hii neema ni tabu duniani. Na ikiwa mtu pia amepewa elimu, ile elimu pia ni neema, lakini ndani yake huhusudiwa, na ina maana kuna mitihani ndani ya neema. Katika hii neema aliyopewa mwanadamu ni neema aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini duniani inakuwa tena ni mtihani. Ni mtihani. Umepewa elimu, lakini hiyo elimu hakuna watu ambao kama wanahusudiwa katika hii dunia kama tajiri na mwanachuoni. Mwanachuoni mwenye elimu, hawa watu wawili ndani ya dunia wanahusudiwa zaidi. Kwa hiyo hizi neema tunazozungumza, tutazungumza neema ambazo kwamba zitakwenda kupatikaniwa ndani ya pepo. Kule kutiwa peponi tu, kuambiwa ingia peponi ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe uliambiwa ingia peponi, lakini kuna wengine wameambiwa ingia wapi? Motoni. Ina maana wewe umeepusha na nini? Na moto, ukaambiwa ingia wapi? Peponi. Kule kuambiwa ingia peponi ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana anasema Mola, innal abrara la fi na'im, hakika wema ama hakika watu wema watakuwa katika neema. Neema gani hizo za peponi? Innal abrara la fi na'imin ala al-araiki, juu ya viti vya enzi, yandhuruna, wanaangalia neema ambazo kwamba zinapatikaniwa peponi. Hawa watu wakiingia peponi watakuwa katika viti vya enzi na huku wanaangalia. Na ndio maana unaambiwa katika miongoni mwa neema ambazo kwamba zitakuwa katika pepo ni watu wa peponi kuingia, itakuwa wao wanastarehe huku wanaangalia wale watu ambao kwamba wanaadhibiwa, na huku wakijibizana maneno. Watu wa peponi wanawauliza watu wa motoni, ni kipi kilichowapeleka nyinyi mkaingia ndani ya nini? Ndani ya moto. Kuna majibizano, lakini hawa licha kuwauliza wale, wao itakuwa wanastarehe, wamekaa juu ya viti vya enzi wanaangalia na wanauliza hawa, hali ya kuwa wao wanafanya nini? Wanastarehe kwa sababu hakuna adhabu. Ala al-araiki yandhurun, taarifu, utajua fi wujuhihim, katika nyuso zao, nadharat an-na'im, mungaro wa neema ama mungaro wenye neema. Ni kwamba ukiangalia zile nyuso zao utaziona zanawiri, kwa sababu wao Mola kashawatunuku kawaambia ingieni peponi, na walipoingia zile nyuso za nawiri, kwa sababu wale wameambiwa ingieni peponi. Katika pepo, bimaana kwamba hiyo kuambiwa ingia peponi ni neema, na itakuwa hawa watu wanaonja zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo itakuwa zile nyuso zinanawiri. Ukiwaangalia utajua tu katika nyuso zao hawa zile nyuso. Mfano tu duniani, mtu ambaye kwamba anafanya ibada sana na mtu ambaye kwamba hafanyi ibada, ukiangalia zile nyuso zao, wale ambao kwamba ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewachagua, akiangalia tu atajua huyu alama yake Ana alama, na alama hii ni alama ya watu wema. Na ndiyo maana miongoni mwa watu wema Mtume anasema kwamba ikiwa mtamwona mtu sana anaizoea msikiti, kukiadhiniwa kila wakati, mjue katika moyo wake kuna nini? Kuna imani. Na mwenye imani anaenda peponi ama anaenda motoni? Anaenda peponi. Kwa hiyo itakuwa ule uso wake wanawiri kwa sababu ako karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu mwema akikuangalia atajua huyu mtu anafanya mazuri. Mtu mwema akikuangalia atajua huyu kuna alama, huyu ni kwamba anafanya maasi huyu. Kuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayewajua, sisi hatuwajui. Sasa ukiangalia utajua katika nyuso zao mngaro wenye neema ama mngaro wa neema, yusqauna, watanyeshwa. Hawa watakaoingia peponi miongoni mwa neema za Allah, yusqauna, watanyeshwa min rahiqin, kutokamana na kinywaji makhtumin, kilichotiwa muhuri. Watanyeshwa kutokamana na kinywaji safi kilichotiwa nini? Muhuri. Kimepigwa muhuri kinywaji kama hichi. Ni kwamba watakapoingia kwanza watanyeshwa hawa, kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, bimaana kwamba wataambiwa kuleni na kunyweni kwa yale mliokuwa mkifanya duniani. Walifanya mambo gani? Ilikuwa wakiacha masala ya kunywa pombe wakielekea msikitini, ilikuwa wakiacha masala ya kusengenya wakielekea msikitini, wakisikia sehemu anatajwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mtume, hawa wanakuwa ama wanafanya bidii kuwa sehemu kama ile. Na ndio maana kwamba miongoni mwa neema za Allah ni kuwajalia kuingia peponi, na wakiingia peponi hawa watu watanyeshwa kutokamana na kinywaji safi. Kinywaji safi Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaonyesha hawa. Khitamuhu misk, tangamanisho lake ni miski, ama muhuri wake ni miski. Wa fi dhalika, na katika hayo falyatanafasi almutanafisun, na washindane wenye kushindana. Tushindane katika mambo gani ndugu zangu? Lazima tuulizane, tushindane katika mambo gani? Mfano msikitini, swafu ya kwanza ndio ina fadhila kubwa zaidi ya wanaume kuliko hizi swafu za juu. Sasa kushindana, kila mmoja apigane akisimame wapi? Si kupigana vita, hapana. Fanya bidii, wahi kuja msikitini, usimame laini ya kwanza, kwa sababu msikitini katika mambo ambayo kwa yatakana tushindane, tushindane katika mambo ya kheri. Kwa hiyo tutakapokuja mapema msikitini ni kwamba tufanye bidii tusimame laini ya kwanza, kwa sababu ina fadhila kubwa zaidi. Na kwa upande wa wanawake, swafu ambayo kwamba ina fadhila kubwa zaidi ni ile swafu ya mwisho ya wanawake, si laini ya kwanza, ni laini. Na hatusemi hivi tuone kina mama waanze kupigana huku nyuma, yani Allahu Akbar, Allahu Akbar, ndio pigana kwenda wapi? Nyuma. Haina maana ukisimama mbele haupati thawabu, hapa unapata, lakini zile fadhila ni kwamba watu wamepita. Kwa hiyo katika kushindana mambo mema ni kufanya bidii kuja msikitini mapema, halafu sisi tufanye bidii kuwa katika sehemu ambayo kwamba anatajwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba fi dhalika falyatanafasi almutanafisun wa mizajuhu, na mchanganyiko wake min tasnim, ni tasnim. Ainan, chemchemu, yashrabu biha almuqarrabun, watakunywa kwa chemchemu hiyo almuqarrabuna, waliokurubishwa, wale ambao kwamba wamekurubishwa ndani ya pepo watakunywa chemchemu. Chemchemu ya nini? Yani mito. Ni kwamba hawa katika miongoni mwa neema ambazo kwamba watakwenda kubahatika ndani ya pepo ni kunywa chemchemu ya maji ya mito. Ni kwamba hawa watakwenda kunywa maji kama haya, na hakuna yeyote ambaye kwamba atakwenda kubahatika kunywa chemchemu ya maji isipokuwa wale ambao kwamba wamekwenda kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wakiambiwa udkhuluha bisalamin aminina. Hawa ni wale ambao kwamba ndio watakwenda kuonja neema kama hizi, watakwenda kustarehe starehe kama hizi, kwa sababu Mola amewapatia wao, wamekwenda kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tujiulize, tunafanya kitu gani? Na yale ambayo kwamba yameandaliwa ama Mola ameandaa kwa ajili ya wale watakaoingia katika pepo, Wa an Abi Huraira radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah zimwendee, qala shahadtu minan nabii, nimeshuhudia kutoka kwa mtume mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam majlisan, kikao, wasafa fihi aljanna, amesifu ndani yake pepo. Asema mtume alisifu pepo, alikaa, halafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa anaisifu pepo hata ntaha, mpaka amemaliza. Ameitolea habari pepo, akaeleza huku na huku na huku mpaka mwisho. Thumma qala, kisha akasema fi akhir hadithihi, katika mwisho wa mazungumzo yake mtume akasema fiha, ndani ya pepo, ma la ainu ra'at, yani ndani ya pepo kuna mambo ambayo kwamba jicho halijawahi kuona. Hakuna jicho aina yoyote ambalo kwamba limeweza kuona yale ambayo kwamba yako ndani ya pepo. Tujiulize, kuna mtu ambaye kwamba anajua vilivyoko ndani ya pepo hapa? Tukiulizana hapa sote, kila mmoja atasema sijawahi kuona. Mtume anaeleza kwa sababu yeye amepelekwa, mimi na wewe hatujapelekwa. Kwa hiyo mtume anaeleza mambo ambayo kwamba afanya nini? Ameona. Sisi hatujaona, lakini anatuelezea wala udhunun sami'at, na wala hakuna sikio aina yote ambalo kwamba limesikia, wala khatara ala qalbi basharin, na wala hakuna moyo wa kiumbe aina yote uliofikiria mambo haya. Thumma qaraa, kisha akasoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema tatajafa junubuhum anil malaji', yani huepukana mbavu zao na malazi, yani huepukana mbavu zao na vitanda. Wanaacha vitanda hawa, wanasimama kumwabudu nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usiku nyinyi mwalala, wao wameviepuka vitanda, wamevipatalaka kwa usiku kama ule, wanasimama wanamsujudia nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usiku wanaleta adhkar, wanakuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasoma tatajafa junubuhum anil malaji ila qawlihi ta'ala, mpaka kwa neno lake Mola aliyetukuka, fala ta'lamu nafsun, haijui nafsi, ma ukhfiya lahum, kilichofichwa kwa wao, min qurrati ayunin, kutokamana na macho, kutokamana na kilichofichwa macho. Yani macho, kuna kitu ambacho kwamba kimefichwa na macho hakioni, hakuna jicho ambalo kwamba limeona, kuna mambo yamefichwa. Wale wanaomtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala wanaacha vitanda, wanakuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wale ambao kwamba watakwenda kubahatika kupata neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujiulize, tumeamka mara ngapi kuja kufanya ibada, hususan mwezi wa Ramadhani umesha juzi. Na kusimama kufanya ibada si Ramadhani tu, wale wanaomtambua Allah hata miezi ambayo kwamba si mwezi wa Ramadhani wanaondoka usiku kuleta adhkari, kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanaacha vitanda, wanaacha starehe, lakini wanamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumefanya kazi hiyo mwezi wa Ramadhani, na wengine si kuwa wanakuja msikitini tu kufanya ibada kwa ajili ya Allah, wengine wanakuja tu kwa ajili ya ria. Wengine wanaacha vitanda vyao kwa sababu nisipoenda mtu fulani hata nisema vibaya. Lakini kuna wale wanaacha vitanda kwa ajili ya kumsujudia nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usiku wewe walala, yeye ameacha kitanda, ni kwamba anamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kwamba tunaelezewa masala kama haya, ni kwamba ni muhimu. Je, wale watakaoingia peponi watamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala ama hawatamuona? Duniani tunaambiwa tu unapomsujudia Mola, sujudu kama ambaye unamwona nani? Mola. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Duniani ukisujudu wewe kwenye moyo wako na fikra zako, fikiria kwamba Mola ako mbele yako, lakini haumuoni Mola. Na unapoulizwa Mola ako wapi, unaambiwa Mola ako sehemu aina yoyote. Duniani ni kwamba watamani umuone, lakini huwezi kumuona kwa sababu hii ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watakaoingia peponi, je, watamuona Mola ama namna gani? Wa an Jurairi ibn Abdullah, kutoka kwa Jurairi kijana cha Abdullah radhiallahu anhu qala Kunna inda Rasulillahi, tulikuwa mbele ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Fanadhara ila alqamari lailatal badri, ameangalia mwezi katika Lailatul Badri, ameangalia mwezi sana. Mtume alimuona, akawa anaangalia mwezi tu, ameangalia mwezi. Waqala, na akasema Mtume, innakum satarawna rabbakum iyanan, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu waziwazi. Watakaomuona Mola ni kina nani? Mola ni wale ambao kwamba wafanya mazuri. Mtume anawapa habari, anawaambia hakika nyinyi mtamuona Mola waziwazi. Wapi? Peponi, si duniani. Mtamuona Mola waziwazi, kama tarauna hadha alqamar, kama mnavyouona huu, mnavyoangalia nini huu mwezi. Mkiangalia juu mnauona mwezi unanawiri, mwautazama. Mtume asema basi nyinyi mtamuona Mola wenu kama namna mnavyoangalia huu mwezi. Sawa, la tulamuna fi ru'yatihi, hakuna dhiki katika kumuona Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala tabana yote. Watakaoingia peponi hakuna dhiki kumuona Mola wao. Wakiingia peponi watamuona. Hadithi ya kwanza nasema kwamba ina maana watakaoingia peponi watamuona nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kutembea, hilo lawezekana? Lawezekana kweli kweli hawa wamuone Mola? Hilo lawezekana kwa Allah, kwa mwanadamu haliwezekani duniani, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hilo lawezekana. Hadithi nyingine, wa an Suhaib, na kutoka kwa Suhaib radhiyallahu anhu, radhi za Allah zimwendee yeye. Hadithi ya mwisho, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, qala, amesema, idha dakhala ahlul janna, pindi wakiingia watu wa peponi aljanna, yani watu wa peponi aljanna, peponi, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, atasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, turiduna shay'an azidukum, je, mwataka kitu chochote niwazidishie? Hao watu wa peponi Mola atakuja, halafu anawauliza, hawajamuona hapo, Mola anawauliza, je, mwataka niwaongezee kitu chochote? Swali hili ni la Mola kwa waja wake ambao kwamba wameingia wapi? Kwamba hawa kwa viumbe wake wameingia peponi. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anawauliza kwamba mwataka kitu chochote niwazidishie? Onaje? Hatumfananishi Mola na mtu aina yoyote, na ndio maana hata kwenye mitandao ukiangalia kuna yule mwimbaji anayetambulika. Unajua mwanadamu wakati mwingine kufanya jambo yatakikaniwa kuangalia. Katika Qur'ani ukisoma utasikia Mola ana mkono. Sawa? Na yasemekana ukikaa ukitafakari sana mkono wa Allah, kwani uko vipi? Mkono wa Allah ni kama mikono yetu? Hii mikono ya Allah ni kama mikono yetu ama ni mkono? Ukifikiria sana itakuwa unaingia katika shirki. Unatoka katika Uislamu kwenda katika kwengine. Vipi mtu atasimama aseme nimetafuta mimi kwenye moyo wangu ninahisi kwamba Mungu ni mwanamke, halafu yule Muislamu naye kama yani amefikiria miaka mingi, halafu anakuja kisha halafu anatoa mimi, lakini mimi nimewa kwanza kule kuwaza kukaa mahali ufikirie mpaka kuja kuleta mpaka utoke mbele ya watu wasema mimi nafikiria Mungu ni mwanamke. Ina maana ulianzia mbali kufikiria mpaka kuja kulitoa lile jibu, ina maana ulifikiria mengi sana. Ina maana wewe umeingia sehemu ambayo kwamba ni pabaya. Mola Subhanahu wa Ta'ala hafananishi na kitu chochote katika dunia. Takuwa yani yeye naye ametoka kwenye, kwa sababu ametangaa kimuziki, ametangaa kwamba yeye, halafu anasema babangu hata yeye ni Sheikh. Sheikh Nabii Allah Nuhu alikuwa mtume na mtoto wake. Hebu tuulizaneni hapa. Nabii Allah Nuhu si ndio alikuwa na mtoto? Eh? Si ndio Nabii Allah Nuhu yule ni Kwamba ni mtume, lakini mtoto wake alifanya nini? Aliangamizwa, kuangamizwa? Baba ni mwema, mtoto. Halafu wewe unatoa fatwa, unaeleza mama, unasema hata baba yangu ni nani? Ni msomi. Hilo ni kosa aliyomtendea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumfananisha Mola na mwanamke. Mola hafananishi na kitu aina yoyote. Kwa hiyo yeye akae alete toba, na tusiondoke tu twamtukana. Hapana, sisi wajibu wetu ni kumwambia yeye mkosea, tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hilo ni kosa aliyomtendea nani? Mola. Tusitoke kwa fatwa zetu tukaanza kumtusi. Hapana, hajatukosea sisi, amemkosea nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukirejelea katika hadithi yetu ya mwisho, Mola Subhanahu wa Ta'ala atawauliza, atawaambia watu wa peponi, turiduna shay'an azidukum, je, mwataka kitu chochote niwazidishie? Waonaje umeitwa mbele ya rais, alafu rais anakwambia nini? Tueleza masala duniani, nakueleza ankupatia milioni 1, alafu anakuuliza je, wataka nikuongezee? Utasemaje pale? Rais amekuuliza, rais ya Kenya akuuliza, ankupatia milioni 1 ama milioni 2 3, alafu anakuuliza ndugu yangu, hizo milioni 3 zinakutosha ama hazikutoshi? Utasema bwana, hizi ni kidogo sana, naomba ungeniongeza hata kama ni 20 tena. Umepewa tatu, lakini wataka ngapi? 20. Uchanganye ziwe ngapi? 23. Kwa sababu mwanadamu hatosheki. Lakini watu wa peponi watakapoulizwa wanamwambia Mola, alam tubayyir wujuhana, ya Rabbi, hilo kuzifanya nyeupe nyuso zetu, nyuso zetu zinanawiri. Aliyefanya hizi nyuso zetu zinawiri ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam tudkhilana jannata, je, hukututia sisi peponi? Watunajjina minan nar, na ukatuokoa sisi na moto ya Rabbi. Wanatoa hoja, mwambie ya Rabbi, unataka utuzidishie kitu? Umetufanya sisi kwamba tumeingia peponi. Kwanza tumeingia nini? Peponi. Halafu nyuso zetu umezifanya nyeupe na ukatuokoa sisi, umetuokoa sisi kutokamana na moto, ukaacha kutupeleka motoni, ukatutia sisi wapi? Peponi. Fayakshifu lhijab, ile pazia itafanya nini? Itaondolewa. Fama utu shay'an ahabba ilayhim, hakuna kitu chochote walichopewa na kitu hicho ni kwamba wanakipenda zaidi min nadhari ila rabbihim, kuliko kumuona nani? Mola wao. Ina maana kwamba wakimuona Mola wao, kule kumuona Mola wao na kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, radhi za Allah zinashinda nini? Radhi ya Allah inashinda pepo. Ina maana pepo iko chini, radhi za Allah ziko wapi? Mumeingia peponi, lakini kuna kitu kikubwa zaidi ya pepo, na kitu ambacho kwamba ni kikubwa zaidi ya pepo ni kupata radhi za Allah na Allah kuwajalia kwamba kumuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema miongoni mwa neema za Allah ambazo kwamba ameziandaa kwa wale waja wake ambao kwamba wanakwenda kumwabudu yeye na kumwogopa yeye. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia mazuri, na tusichoke kufanya mazuri. Tunapozungumza hivi hatujui kwamba sisi tutakuwa ni miongoni mwao ama ni katika wale watakaoadhibiwa siku 2 ama 3, halafu watolewe pelekwe peponi. Kuna watu wataingia bila kuonja adhabu ya Allah. Kuna watu wataingizwa mwanzo wapi? Motoni, wataadhibiwa kulingana na makosa yao, halafu watatolewa watapelekwa wapi? Peponi. Sasa hatujui ni katika wale ambao kwamba wataingia bila kuadhibiwa ama ni wale ambao kwamba watapelekwa motoni kwanza tuadhibiwe, halafu tupelekwe peponi. Kitu ambacho kwamba ni kikubwa, tusije tukasema kila mmoja anasema mimi ni katika wale ambao kwamba walisema. Hapana, sisi tukithirisheni kufanya ibada. Na mtu mweupe, ndugu zangu, asiseme kwamba yeye ni mweupe kwa kujifakhiri kwamba mtume aliteremshwa katika Waarabu, kwa vile Mwarabu asema bali mimi, hapana. Na mtu mweusi asijifakhiri sana kwamba mimi kwamba ni mtu mweusi na ni mbora, kwa sababu Bilali alikuwa nani? Bilali alikuwa mweusi, lakini alikuwa na karibu na mtume na alifanya mazuri. Na watu weupe ni wale ambao kwamba ni wabora, ni wale wamemwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala na wakafanya mazuri. Hao ndio wabora wa viumbe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ubora wa ngozi tu kwamba mimi ni mbora huyu. Ukisema wewe mtu mweupe ni mbora, na sisi tunajifakhiri kwamba mtu mweusi ni mbora kuliko mtu mweupe, ikiwa tutakuja kujifakhiri. Maana Bilali kapewa jukumu la kuadhini. Mtume alipoenda kwa Allah alisikia Katika pepo kuna mitakaso ya viatu inatembea kwa ya miguu. Ni kwamba alipomuuliza Jibril akamwambia huyo ni Bilali. Ako wapi? Ako wapi? Peponi. Yaani pepo, Bilali anatembea wapi? Peponi. Hajakuwa Bilali, hajakufa kwa wapi? Kwa hiyo sasa taifa kwamba Bilali ankanyaga pepo kabla ya hawa Waarabu kanyaga wapi? Lakini yote tusijifakhiri mambo kama hayo, ni kwamba sisi tukithirishe kufanya mazuri ili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuende tukafaulu. Ndugu wapendwa, nimezungumza, yawezekana kuna mahali ambapo nimeteleza. Ikiwa nimeteleza, mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata basi ni taufiki itokayo kwa Allah. Tuyafanyie kazi haya ambayo kwamba nimekwenda kuwaeleza, ili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kufaulu. Tumwombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.